Maumivu haya yanayonichoma yanabaki moyoni, kumia ni sawa, mimi nimezoea, hata hili litapita. We, moyo wangu ndio jangwa la mateso, moyo wangu ndio jangwa la vipimo, moyo wangu ndio jangwa la vikwazo, napambana nao. Natamani ya mbele yawe ya nyuma na ya nyuma yawe ya mbele, ama shida zangu zisichome moyo na moyo nao usichome kichwa. Wow.
Tamani mimi niende mbali,
Nitulize. Haya.
huyu Mungu ni wa ajabu.
Haya. Ile boko ya pili naimba, ninapoka nikifikiria ukuu wake Mungu, ninabaki mwenye mshangao, maana yeye akiahidi anajibu kwa wakati ulio sahihi. Hata uwe yatima, uwe kilema, uwe tasa, mtumaini Bwana atafanya makubwa kwako. We, hivyo ulivyo leo sivyo ndivyo utakuwa kesho.
Founder TZ unamfahamu nafikiri, sio mjadala, na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa kwa hapa Tanzania, na ni miongoni mwa wasanii ambao wamekufuatilia kwa namna fulani ulivyoanza mpaka hapa ambapo umepafikia. Lakini pia kwa upande wake alikuwa na comment ya kuzungumza kuhusiana na career yako, namna ambavyo unafanya kazi zako. Naamini pia kauli yake utakuwa umeisikia. Kipi labda ambacho unacho kama mtazamo kutokana labda na kauli ya Founder?
Aliongea vizuri kwa sababu hata angekuwa ni mimi ningeongea kama alivyoongea, kwa sababu mtu kama unajua yeye ni mtu ambaye alitoka mbele yangu tuseme, alinitangulia, naweza nikasema hivyo. Kwa yawezekana huwa ajibezi sana kwa kusikia mambo kama ya kwetu, labda niseme hivyo, labda ya, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa ninamfuatilia kipindi amenitangulia, na mimi nilikuwa ninaangalia kipi anachokifanya, na mimi nikawa ninaona, nikawa ninajifunza. Naona nikawa najifunza kwa vile alivyotoka yeye, na mimi nikaangalia na mimi nitaanzia wapi. Naona bwana. Kwa ni vitu ambavyo nilikuwa ninamwangalia. Unajua mtu anayekutangulia ni mkubwa tu. Unaona? Isitoshe kwamba sijui eti ni mdogo kwangu, sijui kiumri, lakini ni mkubwa, ni star. Kusah ni mtu mzuri sana na sio kwamba nasema ni mtu mzuri, watu wengine sio wazuri, lakini Kusah ni mtu mzuri sana kwa sababu alielewa kitu ambacho kiko ndani yangu na akajua nina kiu ipi. Unaona? Kwa akaamua kunichukua na kuweza kufanya na mimi kazi ile pale mlioiona. Unaona? Kwa mapokezi yake ni mazuri na ananipenda sana. Yaani kifupi ni ndugu yangu kifupi. Yaani kwenye ile, yani naweza nikasema kwenye ile hali ya kusema kwamba nina makaka watatu, labda yeye sasa nimweke kuwa wanne, kwa sababu amenifanya kuwa mtu mkubwa sana, amenifanya kuonekana mbele za watu. Nilikuwa siamini kama naweza nikafika sehemu kama hii. Kwa ni vitu kama hivyo naweza nikazungumza ya.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo bana nipo na Godfrey Mteule, mtumishi huyu hapa. Naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na ishu zake, aso zake, karia yake, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake. Ni kwa kipindi fulani hivi nafikiri utakuwa ulikuwa haumuoni, ni kama umemiss. Basi tumsikilize kwa machache. Habari yako ndugu yangu?
Fresh kaka.
Usalama upo?
Ya, usalama upo.
Nguvu ipo mia mia?
Ya.
Sawa, na tunamshukuru Mungu kwanza kwa kukutana na wewe pia kwa siku ya leo kama GA Power TV, lakini pia kwa upande wako wewe kama wewe, kipi ambacho unaweza ukawa unacho kwanza cha kuambia mashabiki zako ambao pengine walikumisi kwa muda mrefu?
Da, mimi mashabiki zangu nimewamisi sana. Kwanza ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ya, nimewamisi sana na nawapenda sana kifupi. Yani ni kama ndugu zangu, siwachukulii mashabiki, mimi nawachukulia ndugu zangu ya.
Aha.
Yeah.
Sawa bana, natamani kidogo ujizungumzie kwa machache. Godfrey wa zamani na wa sasa, labda ni utofauti gani labda uliopo katikati hapa kulingana na vitu ambavyo umevipitia na kuviishi?
Yeah, okay, mimi naweza nikasema kitu kimoja ni kwamba Godfrey wa zamani na Godfrey wa sasa kuna kautofauti kidogo, kwa sababu hata ukiangalia muonekano at least unaweza ukawa na uafadhali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Godfrey wa zamani sio wa sasa hivi, ni mtu mwingine kabisa tofauti. Yeah.
Aha. Naamini mpaka sasa kunakuwa na vitu ambavyo umevipitia kwenye kujifunza hali ya maisha, lifestyle, Kipi ambacho labda kwa upande wa muziki unaweza ukawa umejifunza kutoka kwa watu ambao pengine ulikuwa nao karibu hivi karibuni?
Da, maisha ni haya ni yani sijui kama naweza nikazungumza vipi, lakini niseme tu kwenye maisha ni kuna kuhangaika, yeah, na kuna kuteseka, kwa sababu hauwezi ukatarajia kupata mazuri kabla hujapitia mateso na mahangaiko. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kama ni kuhangaika nazidi kuhangaika, na kama ni kuteseka nitazidi kuteseka, ili mradi nifikie pale ninapopataka mimi. Yeah.
Sawa bana, tuzungumzie kidogo safari yako, tuzungumzie kidogo mafanikio yako. Kwa upande wako wewe na Kusa, ilikuwaje kwanza Kusa kupokea, mkaanza kuishi kiasi kwamba mkaandaa project ambayo ilitoka?
Okay. Mimi niseme kitu kimoja ni kwamba Kusa ni mtu mzuri sana na sio kwamba nasema ni mtu mzuri watu wengine sio wazuri, lakini Kusa ni mtu mzuri sana kwa sababu alielewa kitu ambacho kiko ndani yangu na akajua nina kiu ipi, unaona. Kwa hiyo akaamua kunichukua na kuweza kufanya na mimi kazi ile pale mlioiona, unaona. Kwa mapokezi yake ni mazuri na ananipenda sana. Yaani kifupi ni ndugu yangu kifupi. Yaani kwenye ile, yani naweza nikasema kwenye ile hali ya kusema kwamba nina makaka watatu, labda yeye sasa nimweke kuwa wanne, kwa sababu amenifanya kuwa mtu mkubwa sana, amenifanya kuonekana mbele za watu. Nilikuwa siamini kama naweza nikafika sehemu kama hii. Kwa ni vitu kama hivyo naweza nikazungumza ya.
Natamani nikurudishe nyuma kidogo labda kwenye kutaka kufahamu sasa hivi upo kwa Kusa, umeshaenda hospitali au ipo vipi?
Yeah, mi sasa hivi sipo kwa Kusa kama alivyosema atanitafutia makazi. Sasa hivi nina kwangu, naishi kwangu, ya nafanya kazi zangu mwenyewe pale nyumbani fresh kabisa, ni sina shida. Na kusema kwamba swala la kupeleka hospitali, ya, kama alivyosema Kusa, ahadi bado iko pale pale. Sema tu ni yeye alikuwa ana mambo mengi sana ya kunitafutia mahali pa kukaa, kutafuta nyumba ambayo labda itapendeza mimi kukaa, unaona bwana. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilimfanya yeye afeli kwanza kwa muda kunipeleka hospitali, lakini swala liko pale pale. Nafikiri siku hizi hapa Mungu akisaidia, kama sio mwezi huu au naweza nikasema labda huu mwezi ujao sasa, ya naweza nikafika hospitali pale kuchekiwa ni namna gani tunaweza tukafanya na mambo mengine yakaendelea.
Lakini pia utaratibu wako wa kurekodi labda pale kwa Kusa upo vipi? Waga unaenda wiki nzima mara moja kwa wiki au labda inakuwa ipo vipi?
Ya pale kwa Kusa mi naenda kwa sababu Kusa ana ofisi yake, ana studio kabisa. Mi huwa naenda pale, kwa mfano nikipewa ratiba ya wiki na meneja wangu, cause tunaenda pale, tunaenda kufanya kazi hiyo wiki, kama ni wiki nzima tunafanya kazi, wiki ikimalizika tunarudi nyumbani. Yeah.
Tutarajie kuona kazi yako mpya inakuja na video au labda inakuja audio kwanza yenyewe kavu?
Mi nimezoea kutoa audio na video kwa pamoja. Kaka, ukumbuke kwanza ni ngumu sana mtu kutoa pesa kubwa sana kuweza kumsaidia mtu kama mimi. Unaona? Ko ni ngumu sana kufanya vitu kama hivyo. Ya, mi naweza nikasema kwamba Kusa amenisaidia mahali pakubwa sana, na kama amenisaidia mahali pakubwa sana ni kwamba yeye alijua ni kitu gani ambacho niko nacho na akaelewa ni namna gani ambavyo mimi natakiwa niishi. Kwa aliamua kutoa sehemu kubwa sana ya pesa ili mradi tu niweze kuonekana mbele za watu. Kwa niseme hivyo tu. Yeah.
Sawa bana, lakini pia kwa hapo hapo ni kwamba ametangaza kwamba Godfrey ni msanii ambaye tunamwandaa kwenye kufanya EP ambayo itatoka hivi karibuni. Lakini pia miongoni mwa kazi ambazo zilikuwa zinasubiriwa sana ni hiyo EP. Labda hatua zake zimefikia wapi? Kipi ambacho labda pengine tunaweza tukawaambia watazamaji labda kwenye kuwaweka sawa kwa namna ambavyo labda tunasubiria EP yenyewe?
Yeah, ni kweli. Mimi niseme kwamba EP ipo na kwa sasa hivi sitegemei kwanza kutoa EP kwa sababu nilikuwa niko kimya kwa muda mrefu. Kwa EP ipo na kama alivyosema kaka Kusa, kwa watu wategemee EP ipo tena nzuri sana ambayo inaweza ikawafanya watu wamjue Mungu kupitia Godfrey. Kwa EP ipo na ni nzuri sana, lakini kwa sasa hivi kuna nyimbo kwanza nitazitoa. Ya, kuna nyimbo mbili ambazo nitazitoa mfululizo kwa sababu nilikuwa nimetulia kwa muda mrefu. Hata mashabiki zangu sasa hivi wamenimisi sana, yani mpaka mimi mwenyewe nawasikilia huruma jamani, kwa sababu wamenimisi muda, yani sijatoa ngoma yako. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba kuna ngoma mbili ambazo ninaziandaa na siku hizi naweza nikaziachia.
Inshallah Mungu akisaidia. Yeah.
Sawa bana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona kama promise kutoka kwa wasanii ambao kwa sasa wana level fulani hivi. Tumzungumzie tu kwa machache, labda Obby Alpha ameahidi kwamba kuna kazi ambayo mtaifanya. Natamani pia kufahamu kwa hapo, labda kazi yenyewe imefikia wapi mpaka sasa, hatua gani ambazo labda mmezipitia.
Yeah, naweza nikasema kwamba kaka Obby Alpha yeye alisema kwamba tutafanya na akasema kwamba siku si nyingi tunaweza tukafanya. So unajua kwenye maisha kuna kuhangaika kidogo, na naweza nikasema hivyo ya. Lakini kaka Obby Alpha ni kwamba yeye alisema tutafanya ngoma, lakini nahisi kama inaweza, yani nahisi kama kuna mambo ambayo yamemweka busy, na ndio kwa maana mpaka saa hizi hamjaona kitu chochote kile. Lakini kaka Obby Alpha yupo na kazi kama alivyosema iko pale pale. Unaona? Kwa hiyo ni mihangaiko tu ambayo alipitia siku hizi mbili tatu hapa, labda niseme hivyo, ndo kwa maana amekaa kimya. Lakini kaka Obby Alpha yupo na ngoma ipo, tutafanya tu. Siku si nyingi hapa tunaweza tukaiachia, Mungu akisaidia.
Kwa kipindi fulani hivi ulikuwa na ndoto ya kukutana na mastar fulani fulani wa hapa kwetu Tanzania, lakini pia akiwemo tuseme Kusah ambaye umeshakutana naye, umeshakutana na Obby Alpha, lakini pia kulikuwa na wengine ambao mimi binafsi nafikiri kwa upande wangu nitakuwa nimewasahau. Naamini wewe kama wewe utakuwa unawajua. Miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa unatamani kukutana nao mpaka sasa, ni yupi ambaye mpaka sasa una matamanio ya kukutana naye na bado hujakutana naye kabisa?
Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kwamba mastaa ni wengi ambao nahitaji kukutana nao, lakini nikisema kwamba nimchague mmoja ni kama vile nitakuwa nimependelea kiasi fulani, lakini mastaa wote mimi natamani sana nikutane nao kwa sababu mimi mwenyewe natamani kuwa star. Kwa hiyo nikikutana na mastaa lazima na mimi nitakuwa star. Kwa hiyo natamani sana kukutana na mastaa wenzangu. Yeah.
Lakini pia umefanikiwa kufanya kazi na msanii kama Kusah, umefanikiwa pia kufanya kazi na wasanii wengine ambao pengine wana majina yao.
Yeah.
Nafikiri Komando wa Yesu ndio hivyo?
Ya kibonge wa Yesu.
Anaitwa Kibonge wa Yesu, yes of course. Kibonge wa Yesu na wengine ambao labda pengine ni kazi ambazo zipo private, mimi sizifahamu.
Yeah.
Kwa sasa labda tutegemee kuja kuona collab ya Godfrey Mteule na msanii gani ambaye labda pengine ni miongoni mwa wale wasanii wake pendwa?
Kweli mi nahisi mambo yakikaa vizuri mnaweza mkaona kolabo ya mimi na Paul Clement, kolabo ya mimi na John Lwaga, kolabo ya mimi na Godfrey, yani ya Godfrey na Godfrey, Godfrey Steven, God Steven, yeah.
Godfrey Steven. Yes.
Ko kolabo ni nyingi tu sana ambazo naweza nikafanya na watu wakubwa, ko ni kiu yangu, ko ni lazima. Na unajua mtu akiwa anataka kufanya kitu lazima kwanza awe anajitangazia yeye mwenyewe, mimi nitafanya, yeah. Ko nina imani sana hao watu nitakutana nao na tutafanya kitu kama hicho.
Umeshafanikiwa angalau kuwacheki kwamba Blaza natamani tufanye 1 2 3 au bado?
Yeah, kwa cheki ambaye nimemcheki ni Godfrey. Yeah, aliniahidi kwamba tutafanya, na kaka Obby Alpha aliniahidi tutafanya. Cause wengine sijawasiliana nao, lakini nikikaa vizuri kwa muda huu hapa mchache nitakaa chini nao, tutaongea na kila kitu kitakuwa poa.
Kitu ambacho pia ningetamani kufahamu kwa upande wako, kuna kipindi fulani hivi, kile kipindi unaingia pale Wasafi mkafanya interview, kulikuwa na ni kama ahadi hivi, sijui niseme ni ahadi au ni msemo ambao umetumika pale kusema kwamba Godfrey inabidi tumpeleke sehemu angalau haombewe, pengine kunaweza kukawa na kitu ambacho pengine kitambadilisha. Sijui zile hatua labda zimefikia wapi mpaka sasa.
Yeah, zile hatua zipo, naweza nikasema zipo, yeah, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa busy, nilikuwa na mambo ambayo yalikuwa yananikumba kutokana na kazi yangu ambayo ni ya music. Kwa hiyo huo mpango upo na utafanyika soon tu hapa utafanyika. Nafikiri ukifanyika najua mtajua, si mnakuwaga mna mambo mengi mengi, kwa hiyo mtaelewa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa bana, Founder TZ unamfahamu nafikiri, sio mjadala, na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa kwa hapa Tanzania, na ni miongoni mwa wasanii ambao wamekufuatilia kwa namna fulani ulivyoanza mpaka hapa ambapo umepafikia.
Yeah,
Lakini pia kwa upande wake alikuwa na comment ya kuzungumza kuhusiana na career yako, namna ambavyo unafanya kazi zako. Naamini pia kauli yake utakuwa umeisikia. Kipi labda ambacho unacho kama mtazamo kutokana labda na kauli ya Founder?
Aliongea vizuri kwa sababu hata angekuwa ni mimi ningeongea kama alivyoongea, kwa sababu mtu kama unajua yeye ni mtu ambaye alitoka mbele yangu tuseme, alinitangulia, naweza nikasema hivyo. Kwa yawezekana huwa ajibezi sana kwa kusikia mambo kama ya kwetu, labda niseme hivyo, ya, labda ya, lakini Hata mimi mwenyewe nilikuwa namfuatilia kipindi amenitangulia, na mimi nilikuwa naangalia kipi anachokifanya, na mimi nikawa naona, nikawa najifunza. Naona, nikawa najifunza kwa vile alivyotoka yeye, na mimi nikaangalia na mimi nitaanzia wapi. Naona bwana. Kwa ni vitu ambavyo nilikuwa ninamwangalia. Unajua mtu anayekutangulia ni mkubwa tu. Unaona? Isitoshe kwamba sijui eti ni mdogo kwangu, sijui kiumri, lakini ni mkubwa, ni star. Unaona bwana. Kwa napenda sana alivyojibu, kwa sababu alivyojibu ndo vile vile alivyofikiria yeye kujibu. Unaona? Ijapokuwa watu wengine wanaweza kusema vibaya eti sijui amejibu hivyo sijui nini, lakini alivyojibu alijibu vizuri sana. Nimefurahi sana kwa vile alivyojibu, kwa sababu haiwezekani wewe uanze kumwambia mtu hey, mimi huyu mtu sijui nini. Unaona? Na wakati haumfuatiliagi. Unaona? Yeah. Kwa nafikiri ulivyomwambia vile akamjua Godfrey, kumbe Godfrey naye anafanya vizuri. Unaona bwana? Kwa nahisi tu mambo yatakuwa vizuri kwake na atazidi kunifuatilia tu na tutazidi kufuatiliana.
Sawa, ushauri wowote labda kutoka kwa wasanii wa nyumbani,
Okay.
kipi labda wafanye pengine kuwa kama Godfrey au kuwa kama Founder?
Yeah, mimi naweza nikasema kitu kimoja ni kwamba ni wasanii wa nyumbani kwetu kule tujifunze sana. Yeah, tujifunze sana kujituma, kwa sababu unajua mtu ukijituma na ukifocus, unaona, inakuwa ni kitu ambao iko ndani yako. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mtu anayekuwa na malengo, mtu ambaye ana malengo huwa hachoki, anajituma kila muda, anapambana kwa kila hali yoyote ile. Anaweza akakubali kulala chini ili mradi mambo yake yatimie. Kwa hiyo mimi nawaambia watu, yani wasanii wenzangu, master wenzangu, tujitume sana kwenye kazi ya muziki. Yeah.
Sawa bana, kwa kumalizia kipindi ningetamani angalau nipigie freestyle ya ule wimbo ambao umewachia wa mwisho mwisho hapa ambao umeshirikisha Kusah.
Okay.
Verse moja
Yeah. Ijapokuwa sauti imekera na maombi, lakini yeah, fresh sana.
angalau.
Inaimbwa. Ninapoka nikifikiria ukuu wake Mungu, ninabaki mwenye mshangao.